Hello my good people, how are you? Ni hamujambo? Munaendeleaje? Mimi niko salama hapa, sina neno. Kama ni mara yako ya kwanza una watch my video, please subscribe tu na nitafurahi sana. Subscribe, view the video, comment pale chini na share the video. So my people, we have to put these people in prayer. Senior Dave na hao maofisa, they need prayers. Prayers. Hey. Siku rahisi. Siku rahisi vile tunafikiria mama. Siku rahisi vile tunafikiria kababa. Si rahisi vile tunafikiria kamam, si rahisi. Hey. There is fire on the mountain. Oh. Hiyo msitu inahitaji tu ofisa kutoka 15 hadi 22. Yaani maofisa kama ni wachache 10 officers wamwage kwa hiyo msitu, wamwage kwa msitu at least 10 officers. We, hao magaidi ni wengi ajabu na wamejulikana katika serikali. Wamejulikana kwa serikali. Sasa ni watu wanaongelewa juu yao. Ukikuja YouTube wanaongea tu hiyo, ukienda TikTok wanaongea hiyo, ukienda Radio Jambo wanaongea tu hiyo. Hey, hadi ukipeleka kesi kwa hizi radio Citizen, ukipeleka makesi kwa hizi radio national radio hizi, kwa ma TV nini, kukubali chenye unasema tu na iko expensive. We, siku rahisi atuweke hiyo kitu kwa mtandao, waanze kutangaza hiyo kitu, si rahisi. Hey. Serikali ya Kasongo itatumaliza. Serikali ya Kasongo itatumaliza. Si rahisi kutangaza hiyo kitu, si rahisi. Watu wanaongea tu chini ya maji, watu wanajua hata hizi ma radio Citizen, ma TV Citizen, ma radio Jambo hizi nini nini, they know it. Every stations, police stations zote huko Nairobi huko, they know this thing. Wanajua kila mahali, wanajua gaidi anaitwa Chorea, wanajua mtu hata askari akifikianga hii kesi iende polisi, askari afikie hii kesi, they already know. Bora wataje tu mkubwa, Ama boss, na uulize boss. Boss, askari, imagine askari anauliza, oh, hiyo ni story ya Chorea, Chorea. Imagine polisi anauliza hivyo Chorea, polisi anajua Chorea, wanajua magaidi. Like, tena ukishika mtu wao, Huyo mtu anaongea kiburi, yani wamebeba Kenya mzima kwa mabega. Kama ukienda kwa Dante, kuna wenye walikuwa wanataka kuteka Dante nyara na wakashika mmoja wao, wengine wawili wakatoroka. Huyo jamaa anaongea na kiburi, yani Kenya ni yao, wao ndio wana own Kenya saa hizi. Wao magaidi wanajulikana kila mahali. We, kuna shida Kenya, kuna shida. Hao watatawala wakiwachiwa tu nafasi. These people, haki wa Kenya wote wataisha. Hao ndio watabaki kurule Kenya, magaidi. Imagine huyo gaidi ameshikwa kwa mwenye alikuwa anakuja kuteka nyara, Dante nyara. Wanaongea kirafu hadi hata waogopi ofisa. So ofisa alikuja akauliza, oh, gaidi vile DMK alisema kuna magaidi wanatumwa na mkubwa wao. Huyo ofisa akasema mkubwa wao Chorea. Oh. Ah, Chorea, Chorea.
Imagine ofisa anasema hivyo. Alafu anapiga piga tu huyo jangili kidogo tu, anamwambia kuja twende. Anamwambia, anamharakisha kuja twende, kuja twende. Ati anapigia ofisa mwingine simu ati kuja na gari tubebe jangili. We, asubuhi inafika tu jangili hayuko sel. Pyu! Ameachiliwa. Wamechukua pesa, jangili ametolewa. The moment wajua tu huyu jangili ni wachorea, wanamwachilianga tu wakijua hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa already, wamehesabu hiyo ni do. Hapa wananga kesi. Wewe utaendelea na kesi zako, wewe utahangaika peke yako. Maofisa wamekula pesa, wameachilia gaidi ameenda. Hao watu wakishikwa hawafungwangi hata hawafikangi kotini. Hawafikangi kotini. Yaani serikali inajua. Na hata pale msituni mliona Land Cruiser haina number plate, hiyo ndio inaletanga chakula msituni. Inaletanga majangili chakula. Na haina number plate. Na hiyo Land Cruiser inapitanga kwa barabara, iko na maofisa, iko na matraffic. Yaani traffic wanasimamishanga watu wengine na hiyo Land Cruiser inapitanga tu. Hawaonangi ina number plate. Yaani maofisa, traffic officers ni vipofu. Hawaonangi hiyo gari yenye inapita. Kwani hiyo gari inapitianga kwa hewa? Eh? Hiyo gari inapitia kwa hewa? Niwaulize tu. Inapitia kwa hewa? Si inapitia kwa barabara? Matraffic wamejaa kila mahali. Mbona wasiona hata hiyo Land Cruiser haina number plate washike hiyo gari? Kwa nini hawezi shika? Kwa sababu wanakula, ni mahali pao penye wanakulianga. Penye wanakulianga. Na nilisema mimi 24/7 sinanga lawyer. Sinanga lawyer. My lawyer is only God. Si mimi nasema, ni mdomo tu. My mouth is the best DCI. Bado nafanya DCI. So, don't blame me. Don't blame Nelly. Vile tu unaangalia maneno, vile ndio vile Nelly anaangalia maneno akijaribu kuanalyze. Si mimi. Maisha ya Wakenya iko hatarini. Iko hatarini. Si kurahisi. DCI Fred wameenda, lakini imagine huyo gaidi mwenye alishikwa kwa DMK anasema yeye anatoka area 9. 9. Na tuliona pale Charles alianzia area 1, wanaenda area 2, area 3, kuna area saa hizi imefika area 9. Na kila area iko na magaidi. We! Hii ni Al-Shabaab bwana. This one is Al-Shabaab, na hakuna mtu mwenye atafuatilia juu serikali ndio imeshikilia mkono. We! Na wako na sijui ni sijui AK-47 ama 4 what? Na ma-DCI wetu wako na pistol. Na majangili wako na AK-47. Wonder shall never end, oh. Wonder shall never end. Watu wenye wanajiitanga mitume, si waende wanyonge huyo chorea. Waende wanyonge tu magaidi mara moja. Shup shup. Watu mitume si watusaidie. Eh? Waende tu pale misituni kwa msitu tu pale. Waanze tu kunyonga magaidi, wakinyonga magaidi, wakinyonga magaidi. Wafike kwa chorea wanyonge, waende wata wanyonge huyo OCPD, wanyonge huyo OCS alishikwa. Sasa bado kuna wengine OCPD na hata serikali iko. Ai! Yaani waendenge tu wanyonge. Yaani mimi ningekuwako tu. Ningekuwako tu yani tu ni yani nini? Yaani ningeendanga tu chorea kufa. OCPD kufa. Wale wakubwa kwanza, naanza na wale wakubwa wa juu. Nyinyi ndio mnaleteanga majangili chakula. Nyonga yeye. Eh? Alafu mnikuja sasa kwa majangili. Ninyonge wote. Nisafishe msitu.
Sio mimi nasema, na imagine tu. Nina imagine. Nina imagine. Yeah. I'm just imagining, eh? I'm just imagining, oh. I am imagining what I can do. Kwa hewa. Kwa hewa, kwa hewa. Ninyonge. Hey. Hao watu mbona wanakidnap watu, wananyonga tu watu innocent, sure. Wanatoa makidney, wanataka kidney za Dante zote mbili. Ata survive aje? Tu. Kidney ngapi? Ndio zenye wanadaisha kwa Dante. Dante maisha yake kwa hatarini. Na ofisa mwenye alikuja, imagine amechukua line ya Dante. Sasa anaenda kufanyia line ya Dante nini? Uchunguzi inafanywa kwa line ya Dante, kwa line ya mtu. Eh? Interrogation inafanywa kwa line ya mtu, usimu niambie tu kweli. Sure. Kama huyu ofisa kama hajatumwa na Chorea achukue hiyo line, waende wa kidnap hata familia ya nani? Wa mzazi wa Dante. Line amechukua ya nini? Line ya simu amechukua ya nini? Kwani uchunguzi unafanywa na line ya mtu? Sure. Yani we have officers in Kenya, but wanajali tumbo zao, wanajali hongo hongo wakikula, lakini mwananchi wa kawaida hawezi msaidia. In fact, badala ya kumsaidia ndio wanampeana. Utajuaje kama hiyo line huyo ofisa alichukua, Chorea alimwambia itisha line uniletee, ninakupea pesa fulani, na ofisa amekujia line, aende apewe pesa, alafu Dante abaki akihandwa, eh? Dante abaki familia, watu wenye kwa simu yake wafuatiliwe waanze kukidnapiwa. Sure. I feel like crying, oh. I feel like crying. Magaidi ni wengi. Magaidi ni wengi. Sahii wanafanyia kazi kwa mpaka wa Kenya na Tanzania. Athi River. Unauawa na unatupwa kwa maji. Unatolewa viungo vya mwili, wewe unatupwa mwili mwingine kwa maji, sure. Na hiyo moto ma crocodiles na ma hippos ziko mingi. We, Freddy wanahitaji maombi yo. Tuombee Senior Dave, si rahisi, si kurahisi. Hata mtu mwenye, si Mungu shusha tu mtu mwenye anataka kura, tumpe kura 2027. Mungu shusha tu mtu mmoja tu ajitokeze. Mheshimiwa mmoja tu aseme mimi nilikuwa nataka kuwa MCA wa Nairobi. Mko na shida gani? Sisi tuseme shida zetu. Alafu atusaidie, amwage maofisa kwa hiyo msitu, afyeke msitu. Na tumpe kura. Hakuna mtu mwenye anataka MCA Nairobi. These people are many. Ama majangili ni wengi. Na wanaletanga hao vijana every day. Majangili nao wanaongezwanga every day. Kwa sababu tukiona the time hii mission ilianza na Freddy, tulishikuwa tunashika Chorea kirahisi. Karibu three times tukishika Chorea, tukishika Chorea. Saa hii hata huwezi ona Chorea. Kitambo ufikie Chorea, ukuwa umepita kwa Champe. Labda ndio ufikie Chorea. Upite kwa Champe, Champe ndio mdogo wa Chorea saa hii. Eh? Upite sijui gate ya kwanza, ya pili, sijui uone ya tatu ndio uone Champe. So upite magate zote, alafu utaona Chorea lini? Tutaona Chorea lini? Oh, my people. Kenya imeisha. Kenya imeisha. Sisi tuombee tu Freddy. Yaani Mungu asaidie tu hata atafute tena, tutafute tena kama watano. Tukiwa tu maofisa watano tu. Na wawili watatu wakuwe na zile bunduki kubwa AK-47. Alafu wawili wa backup na kapistol. Ama watatu watu backup na hizo AK-47. Watu backup nazo. Alafu tu pistol tukue mbele. Ai, tutamaliza hii kitu. Jua watu ni wengi.
Fika area 9, area 9, area 9, different different people, goons, vijana different. Ukienda area 1 wako, area 2 wengine tu, area 3 na mabunduki na masilaha na zinaletwanga na magari. Ulisikia Njagi akisema inaletwanga na gari moja iko na bendera ya Kenya, meaning hapo ni kubaya hata he. Yaani ukijaribu kushika gunu hata ufanye nini, wanakutishia wanasema aje utafutwa kazi surely. Kenya, Kenya tusaidie. Uhuru alienda, Kasongo akaingia. Hatujui ya magaidi walianza mwaka wa nani? Uhuru alikuwa kwa kiti eh? Sidhani. Hey, Jesus, my people, subscribe. Subscribe to this channel, oh. Subscribe. I love you. I love you. I love you. Oh. Subscribe to my channel. Oh. Hey, what are you waiting for? Nelia piga firimbi. Ndio usikie. So subscribe tu. Subscribe. Na mimi niko hapa kukupigia nini? Saluti. Bye, laleni poa.